Leo ningependa kuzungumza na vijana wenzangu. Kama we ni kijana, haijalishi we ni Chadema, ni CCM, ni UDPP, ni CUF, ni chama chochote Tanzania. Ningependa kuzungumza na wewe kitu kimoja. Tanzania ya kesho inajengwa na wewe leo. Sasa ukiwa kama kijana, usikubali kutumika. Fanya kitu ambacho kwa moyo wako kinakutuma kukifanya. Usije ukatumika kwenye manufaa ya watu wengine. Usije ukawa ni mmoja kati ya watu ambao unafuata mkumbo wa watu. Watu wanakutuma kuandamana, watu wanakutuma kuzungumza mambo ambayo binafsi wewe huyajui na wala hujawahi kuhusika nayo, na wala kipindi hicho anazungumza hujayaona wala hukuwepo. Vijana ndio watu ambao tunalishwa mambo ambayo sisi wenyewe tuyajui. Kuna baadhi ya mambo yanazungumza sasa hivi huenda hata sisi hatukuzaliwa. Kuna mambo ambayo tumekuwa tukihusishwa kwamba tunatakiwa tukayafanya. Kumbuka ya kwamba sasa hivi nguvu ya nchi na mamlaka tunayo vijana. Wewe kama kijana mwenzangu nakusihi, mimi nikiwa kama kijana mwenzio, haijalishi utofauti wetu wa vyama, mimi ndio nakubali ni CCM na ni CCM damdam, lakini sikushauri wewe uende kwenye chama kwa sababu ya miemko ya watu fulani. Nenda kwa mapenzi yako ya dhati. Kama unapenda kitu penda, usipende kwa miemko. Yaani asije mtu akakushawishi leo akakwambia fulani ni mbaya na wewe ukaamini. Asije akatokea leo mtu akakwambia tuandamane ukaenda kuandamana. Asije akatokea leo mtu akakushawishi baadhi ya vitu, kwa sababu kikawaida kwenye hii dunia hakuna mtu ambaye anakupambania wewe. Kila mtu anajipambania yeye mwenyewe kwa manufaa yake binafsi. Anapambania yeye, anajipambania yeye na familia yake. Asikudanganye mtu akakwambia eti leo hii fulani hafai, niweke mi pale alipo yeye, mi nitafanya hiki na hiki. Nakuwaga ni uongo most of times. Tanzania ni nchi ya amani, na sisi kama vijana tukisimama kwa imani moja na kusema tunahitaji imani, tunahitaji amani ya Tanzania. Amani ya Tanzania inajengwa na Watanzania, na Watanzania wenyewe ni sisi kama vijana. Sisi kama vijana tunatakiwa kusimama, na kusimama kwetu tunatakiwa kudumisha amani. Hatutakiwi kushawishiana tuandamane wala tuvuruge amani ya nchi. Na wakumbusha kitu kimoja, Kenya vijana walifanya maandamano, lakini mpaka leo hii hakuna kitu chochote kimetokea, wala